Mnamtetea Lema nini? Cheni habari zenu.
Wanatuharibia chama, sio
Tumetoka kuibiwa kura kwenye hili jengo.
kura zimezalishwa
Na hamasa nyinyi ndio mnapewa maelekezo ya kuzima taa.
watu sisi na kila kitu,
Hamasa nyinyi ndio mnapewa maelekezo ya kuzima taa miaka yote na siku zote. Leo Lema anawaambia hamasa waniumiza mimi. Yaani Lema anijui mimi. Lema anifahamu mimi.
tukuja kuumiza viongozi wa chama.
Lema anifahamu mimi. Lema anaagiza mimi niumizwe. Lema anaagiza nyinyi mniumize mimi.
Kuna nini anachokificha Lema?
Unajua kumshambulia mtu ni kosa.
Kuna nini anachokificha Lema hapa?
Hamasa aliyonishambulia.
Watu wanakuja kupiga kuumizwa.
Hamasa aliyonishambulia.
Kwa nini uchaguzi uende kwa amani?
No.
Wamepeleka usiku kwa sababu na malengo yao.
Sikiliza, sikiliza. Mimi nimepigwa mateke.
Tunahitaji kujua ni nini kiko nyuma ya pazia.
Nimeumizwa. Hamasa aliyofanya hili ameagizwa na Lema pale.
Otherwise uchaguzi uvurugwe. Hatukubali ujinga sasa hivi.
Uchaguzi umeanza asubuhi.
Wamezoea kutufanyia uhuni kila siku
Uchaguzi umeahirishwa. Kuna presi. Baada ya presi watu wanapeleka ndani ili taa zizimwe, ili taa zizimwe, kura ziibiwe.
kwa sababu wana malengo yao. This is not acceptable anymore.
Watu wameletwa jana, wamesafirishwa kutoka Loliondo, kutoka Longido, wameenda kulazwa Usa.
Na wamepitishwa nyuma ya mlango, sisi tunajua. Hamasa walikuwa wanawazunguka watu wanaingia kule nyuma.
Watu wameenda kulazwa Usa, wameletwa na gari ya Riki, wameingizwa ukumbini, wakapiga kura kwa maelekezo, wapige kura picha.
Mnatuona hapa si hatuji chochote kwa kule nyuma.
Tuna habari zote, hatutakubali.
Hatukubali kitu na tutaanikana.
Tunataka Arusha mpya.
Lazima tuseme ukweli.
Tunataka Arusha mpya.
Lema hana mamlaka na chama wala nani.
Lema anahubiri haki, lakini Lema hasimamii haki.
Chama ni ya wakwetu wote, sisi ni wanachama.
Yeye anasema hivi, huyu amemkata.
Nimekatwa kimagumagu,
Huyu alikuwa leo mgombea, amekatwa.
nimekatwa kwa sababu hataki kushida.
Huyu amekatwa.
Hii uhuni hatukubali.
Alafu bado wanachama tunaagizwa tupigwe.
Hii tutaelewana.
Wakina Mungula tunalazimisha tukampigia magoti Lema.
Wanaagiza sisi tupigwe.
Tupigwe.
Mimi nikampigia magoti Lema mimi.
Wanachama tupigwe. Yaani wanachama tupigwe.
Mungule.
Sijabeba
Hapana, hapana.
Hata nikampiga magoti kwa Lema.
mpaka tarehe 4 mpaka leo.
Hapana.
Nimenyimwa.
Nimemkosa
Mimi aliyenipiga nitamshtaki personal.
Kata rufaa. Wanatufanyia uhuni. Kata rufaa.
Sikiliza hamasa.
You know the procedure for
Nyinyi ni kulinda chama na wanachama.
You know the procedure for appeal?
Sikiliza.
Lema kuna Mungule kuna
Boni. Who are you to
Sikiliza,
mimi
asking me to appeal?
sikiliza.
nikamwombe msamaha Lema.
Wewe umenishusha kwenye ngazi, umenishusha na mateke. Ni hivi, ni hivi, ni hivi.
Hapana, hata hapana.
Nitashtaki. Sikiliza.
Unaongea nini?
Unaongea nini kata rufaa?
Mimi hii kesi nitadili na aliyeniumiza.
Unaongea nini? Unaongea nini?
Sikiliza kamanda, wewe Joshua, sikiliza.
Wewe acha kuvuruga wewe acha kuvuruga.
Mimi napenda chama changu.
Acha kuvuruga mtu kwa pesa ya kuvuruga.
Tutaelewana.
Acha kuvuruga.
Mimi napenda chama changu.
Acha kuvuruga.
Sikiliza. Mimi napenda chama changu.
Sikiliza, simamia kazi.
Katiba, sikiliza.
Hakuna mtu anayeondoka ndani ya chama.
Sio maelekezo.
Wewe unafanyaje hapa?
Tutaelewana watu.
Wewe unafanyaje hapa?
Nisikilize.
Wewe unafanya nini hapa?
Sikiliza. Katiba inavyovunjwa nitapigana kwa nguvu zote.
Wewe unafanya nini hapa? Nyie mnatumwa pigeni, mnapiga.
Katiba inavyovunjwa nitailinda.
Hichi chama kimefikia hatua ya kupiga wanachama.
Ningeenda kukamata watu waliolala hotelini.
Hamasa wanachama wapiga wanachama.
Mimi na ushahidi.
Na hiyo mnaona ni sawa.
Alipiga tumeona pesa.
Hii picha ndio mnaleta Arusha mjini.
Ametoa na mateke.
Hii picha ndio mnaleta Arusha mjini.
Kuna picha nini?
Nasema hii picha ndio mnaleta
Ningeenda kukamata watu waliolala hotelini.
Hapa picha.
watu wa wewe hujaona pale kwenye ngazi, hujaona.
Wakalipa pesa. Ningeenda huko.
Shughulikia sisi.
Ningeenda huko.
Nyinyi kila siku mnapokea maelekezo tu.
Hamasa kuumiza viongozi.
Shughulikieni watu wa CCM, hamasa gani nyie? Mnashughulikiwa na Chadema wenzenu.
Wewe hujaona.
Eh? Acheni mambo yenu bwana. Acheni mambo yenu bwana.
Sikiliza. Unasikia?
Hamasa kwa nini? Acheni maelekezo.
Usizuie. Nyie kila mahali wanapofanya watu wengine ndio hivyo hivyo na sisi tunarekodiwa.
Hiki chama ni cha kwetu. Acha mambo ya ajabu bwana.
Wanaporekodiwaga watu wengine, wewe usizuie. Sikiza basi kwambie, wanavyorekodiwaga watu wengine na watu na nyie tulie hivyo. Si haki inatafutwa, tulia.
Kaka niguse. Ah, hujanigusa.
Nimekugusa?
Hujanigusa.
Ni sasa nini mbona niulize kwa
Ah, nilikuwa naona kile nikienda hivi naona uko na mimi.
Mnachogombania ni nini kikubwa?
Ni nini hasa chanzo cha matatizo?
Shida ni nini kubwa?
Tunataka haki.
Sasa unakaa mbele brother, unafanya nini?
Unazuia?
Sasa brother,
Unasikia?
Ah, mmoja ni huyu hapa ambaye yuko na mimi.
Ongea na wewe, ongea.
Wewe ongea, wewe ongea. Ongea. Watu wanalazimisha kina Mungule kupiga magoti kama nani, kupiga magoti kama nani.
Hichi ndo mlichokuwa wewe acha kujifanya unafuata nyuma. Hichi ndo mlichokuwa mnakitafuta. Hichi ndo mlichokuwa mnakijenga hapa. Utafanyaje?
Ah, utafanya.
Mimi uniambie Waandishi wa habari ongee na wewe.
Eh, huyu anazuia. Ah, nu sasa nu atakufanyaje? Yaani nu atakufanyaje?
Hakuna mtu anaruhusiwa kukuzuia wewe.
Hebu nu niambie utakufanyaje?
Hichi ndo mlichokuwa mnakitafuta wewe.
Nu wewe niambie tu hapo utakufanyaje?
Wewe unataka kufanya nini?
Ah, wewe niambie utakufanyaje? Ah, wewe nu utakufanyaje? Wewe utakufanyaje?
Boni, shida kubwa ni nini? Shida kubwa ni nini?
Iko hivi, huu ni uchaguzi wa mkoa. Kila mtu ana haki ya kushiriki uchaguzi wa mkoa. Kushuhudia kiongozi wa mkoa anayepatikana ni haki ya kila mwanachama wa Chadema mkoa wa Arusha. Tumekuja tukaambiwa tukae nje, tukaridhika.
Sawa.
Wamefanya mabaraza, wamemaliza. Mimi sehemu ya wagombea wanaogombea ndani wengi na wafahamu, wengi ni marafiki zangu. Huu ukumbi tuna rekodi ulizimwa taa kwenye uchaguzi wangu. Ulizimwa taa mara tatu, matokeo yakabadilika. Tumeenda kununua taa kwa ajili ya kuzuia hili jambo lisitokee.
Kuja na taa, Lema anaagiza hamasa waniumize mimi, wanitoe, wanipige, wanitoe nje. Kuna hamasa wametii hayo maelekezo. Nitawashtaki kwa majina yao, nitadili nao kwa majina yao, kwa sababu kazi ya hamasa ni kulinda mali za chama na viongozi wake, sio kuumiza viongozi wa chama.
Na leo ulikuwa uchaguzi wa nini?
Leo ni uchaguzi wa mkoa. Leo ni uchaguzi wa mkoa. Ni haki ya kila mwanachama wa Chadema mkoa wa Arusha kuhakikisha anakuja kuona kiongozi wa mkoa anayepatikana. Ni haki. Ni haki. Kama kuna mahali katiba ya chama chetu inasema si haki ya mwanachama yoyote kushiriki, waseme. Kipindi cha nyuma chaguzi kama hizi inawekwa mpaka TV, tunaangalia wale ambao si wajumbe kuingia ndani, lakini leo wanafukuzwa watu kama mateka. Asubuhi tumekuja hapa, tuna taarifa kuna watu ambao walipelekwa kufungua hoteli Usariva, wameletwa wanasafirishwa kama magunia asubuhi, wameletwa na mlango wa nyuma. Nimeenda kuzuia wakati nazuia, wameletwa na mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa jimbo la Arusha mjini Ricky Moiro, ndio amewaleta hao watu, anawaingiza watu, wameletwa kama mateka kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Huu sio uchaguzi wenye kuzingatia demokrasia. Tumekubaliana na yote hayo, tunataka tuzuie taa isije kazimwa. Bado Lema anaagiza tuumizwe, anaagiza tupigwe. Sisi hiki chama kila mtu ana jasho, kila mtu amedondosha jasho lake, kila mtu ana kadi ya wanachama, kila mtu ametoa mchango wake kwenye hiki chama. Wasiseme eti kuna kundi la chama na kundi la wahuni. Wote wanaogombea wamepitishwa kwenye usaili, wana sifa sawa ya kugombea na ya kuomba kura.
Wewe ulikuwa miongoni mwa wagombea?
No. No.
Shida nini?
Mimi ni mdau, mimi ni mdau, mimi ni mdau wa Arusha mjini.
Sawa.
Nyinyi waandishi wa habari mnajua Arusha mjini imefanya kazi. Mnajua Arusha mjini imeumizwa, mnajua Arusha mjini imefanya kila kitu. Kwa hiyo ni mdau wa kuhakikisha watu wa Arusha wanapata kiongozi bora atakayewatoa hapa tulipo twende mbele. Ni wajibu wangu kama mwanachama, ni wajibu wa mwanachama wa Chadema. Ni wajibu wangu na nilikuwa natimiza wajibu wangu, na ndio maana tumekaa nje tunasubiri chaguzi ziendelee kwa uhuru na haki, tupate kiongozi wa mkoa. Sasa hivi vigisu vigisu, hotuba ya Lema yote ya ufunguzi alikuwa anawatukana viongozi upande mmoja. Hotuba yote ilikuwa inawatukana viongozi upande mmoja. Kuna mgombea mmoja anaitwa Kuya, ametoka Masailand, wamemkata kwa vigisu ili huyu Mungure apite bila kupingwa. Sasa sisi chama hiki tunapigania demokrasia, lazima tuanzie ndani ya chama. Huyu hapo, huyu amekatwa. Huyu amekatwa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mwanda. Mwanda amejitoa, amesema udhalilishaji huu siwezi kukubali. Mwanda amejitoa. Huyu Kuya ameondolewa. Wengi wameondolewa. Leo waliobaki kuingia ukumbini bado wanafanywa vigisu. Hatuwezi kukubali. Chadema tumefundishwa kupigania haki, na hii haki ndio tunaipigania. Ipatikane haki. Wajumbe wote wameambiwa wapige kura, wapige picha. Chama kiruhusu mjumbe akipiga kura asiwe na simu. Watu wameelekezwa wapige picha kura. Tuna habari zote. Tunawaambia hapa hawaelewi.
Kwa hiyo uchaguzi umegubikwa na rushwa.
Huu uchaguzi naweza nikasema umegubikwa na rushwa ya kutosha. Na mimi siko tayari kusimama kwenye hilo. Mtaonekana watu tofauti.
Kwa nini umekuwa ukimtuhumu Lema sasa?
No, amekuwa akishiriki hivi vitu.
Sawa.
Lema amekuwa akipanga nani awe kiongozi. Lakini chama chenye katiba, viongozi wanatokana na katiba, sio mtu. Sio mtu. Hatuwezi kusema CCM itoke madarakani alafu sisi ndani kuna mtu anakalia kiti ni amekaa mazima. Hapana. Hapana, tunatakiwa sisi tuonyeshe mwanga kwanza. Kwa hiyo tunasema uchaguzi huo wa huru na haki, ili na sisi tuweze kwenda kuiondoa serikali madarakani, tuwe wa kwanza kuonyesha mfano.
Ndio yale yale ya wewe uchaguzi wa wilaya ulivyokatwa?
Wewe mwandishi wa habari ulifukuzwa hapa, una kumbukumbu? Ulifukuzwa hapa wewe. Ukumbi ulizimwa taa mara tatu, matokeo yakabadilika. Watu walikuwa wanaitwa Kibo Palace, rekodi zilisambaa. Nimekata rufaa, majibu hayajawahi kutoka. Kwa hiyo hii ni mwendelezo, na huu ukumbi wameuzoea, ndio maana karudi kwenye ukumbi huu. Ndio maana karudi kwenye ukumbi huu. Kwa uchaguzi unaweza nikasema hakuna uchaguzi. Leo wamefuta uchaguzi wa Monduli. Wamefuta uchaguzi wa Monduli kwa sababu wakipiga hesabu ya kura zao wanaona Monduli ikiingia ukumbini hawatashinda. Wamefuta. Ngorongoro wamenyimwa kufanya uchaguzi, wameligawa jimbo la Ngorongoro, wakakata kakipande kanakoitwa Loliondo, wakaunda marafiki zao ndio wawe viongozi. Longido wamefanya uchaguzi wa ndani kwa akidi ya chama, wanatakiwa wawe zaidi ya 70, watu 28 ndio wamechagua uongozi wa jimbo. Hii haiwezekani, nonsense, haiwezekani hiki kitu. Alafu sisi tuko ndani ya chama tunyamaze, tunyamaze ili tupate nini? Yaani tunahubiri haki alafu tusimame haki ikikandamizwa. Mimi Boniface Kimario siwezi kusimama, nitasimama juu ya haki mpaka mwisho. Nitaitwa majina yote, lakini kwenye hili la uchaguzi huu wa mkoa wa Arusha haki itendeke. Haki itendeke.
Mheshimiwa Tundu Lissu tumemwona leo akiwa Singida amelalamikia kwamba chama hiki kimekuwa na pesa ambazo zinawasumbua sasa kwenye uchaguzi. Je, hizi ndo zile pesa ambazo zinazolalamikiwa na Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba zinaharibu uchaguzi wenu?
Mimi naweza nikasema Tundu Lissu ni makamu mwenyekiti wa taifa.
Ni mtu mkubwa sana. Ni mtu mkubwa sana kwenye hiki chama. Sitaki kusema habari zake zina ukweli ama hazina ukweli. Amefanya investigation yake alivyofanya ndio akatoa akasema haya mambo. Na mimi anayezungumza hapa nimefanya investigation ya kujitosheleza ndio nikasema uchaguzi huu hauko sawa, hauna balance.
Anayegawa hela ni nani sasa?
Ni swali gumu. Ni swali gumu. Waandishi wa habari, tafuteni mpiga kura mmoja mmoja. Mmoja alilala wapi? Alisafirishwa na nani? Alikuja na basi gani? Tiketi alikatiwa na nani? Mtapata ukweli. Mimi niacheni. Nimesema sintakubali haki ikandamizwe.
Sawa.
Na wagombea walikuwa wamefungiwa wapi? Umesema walikuwa wamefungiwa kwenye mahoteli. Ni hoteli gani ambao walikuwa wamefungiwa?
Nimesema fuatilieni wapiga kura, mtapata ukweli. Mkikosa ukweli, njooni kwangu nitawapa mpaka room number.
Unasemaje bwana?
Njoo, nina haki ya kuongea.
Saga rekodi ya marungu.
Njoo Kusaga mimi au
Rekodi ya marungu ambayo tumeambiwa tushughulikie. Rekodi ya marungu ambayo
wewe nisikilize mimi Kusaga, achana na rungu zao.
rekodi
Washa taa.
Kusaga ni rekodi mimi, achana na rungu yao.
ambayo mwenyekiti wa kanda ya kaskazini anasema tushughulikiwe. Rekodi yale marungu. Rekodi yale marungu ambao wanasema tushughulikiwe.
Umekuja na rungu kumpiga mwanachama mwenzako.
Rekodi yale marungu ambao mwenyekiti wa kanda ya kaskazini anasema tushughulikiwe. Rekodi. Rekodi yale marungu. Rekodi yale marungu. Tunachokisema sisi kazi yetu ni kuitoa CCM madarakani na sio kupigana wenyewe kwa wenyewe. Rekodi yale marungu.
Mnataka kufanyaje? Fanyeni ambacho mnataka.
Hakuna amani, tuanze fujo. Hakuna amani nje ya hoteli.
Wafanye mnachotaka kufanya. Huu ni ukumbi, ni hoteli ya mtu, sio mali ya mtu hii. Sawa bana. Mngefunga basi nayo maduka. Je, kama mimi ni mteja wa maduka? Je, kama mimi ni mteja wa maduka? Je, kama mimi ni mteja wa maduka? Hapana, hamwezi kufanya hivi. Hamwezi kufanya hivi.
Haiwezekani.
No, hii hapana.
Na nyie hamasa.
Yaani hii haiwezi kuwa hivi.
Na nyie hamasa.
Yaani hii haiwezi kuwa hivi.
Na nyie hamasa. Na nyie hamasa. Mtumike kwa mujibu wa katiba ya chama.
Kusaga.
Hamasa wote watumike kwa mujibu wa katiba ya chama.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Kusaga. Naongea na waandishi wa habari, siongei na hamasa. Naongea ujinga unaofanyika ndani ya chama hiki. Mimi naitwa Kuya. Ni mwananchi wa mkoa wa Arusha. Ninatoka Ngorongoro. Ni mgombea mwenyekiti Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Arusha. Nilikatwa kimagumashi. Sikutaka kuongea. Baada ya kukatwa nikafuata taratibu nikanyamaza. Nikaomba kupewa fomu yangu ya kukata rufaa. Nilikatwa tarehe 4. Mpaka leo ninapoongea sijawahi kupewa fomu yangu ya rufaa. Na nikitafuta utaratibu wa kuomba sijibiwi. Sasa mnachokiona waandishi wa habari kinaendelea hapa kwenye hili eneo, mnaona fujo inaendelea. Tunasema Chadema kuna demokrasia, watu wanapitishwa nyuma. Mimi nimeona kwa macho yangu yakiletwa na gari nyeusi, wanazungukwa na hamasa, wanaletwa kama mateka, wanaingizwa nyuma kwa ajili ya kuja kumchagua mtu ambayo ni chaguo lao. Wanachama ambao wana haki ya kufuatilia uchaguzi wanafukuzwa kwenye eneo la kufuatilia uchaguzi ili tu wasiweze kufuatilia kinachoendelea. Sasa tunahitaji kusema hivi, kama watu wanadhamini demokrasia, waruhusuni wanachama wakaangalie uchaguzi. Toka jana mchana mimi nilikuwa nafuatilia wakifanya vikao Golden Rose, wakaandaa sehemu ya kufanyia ya kukutania, nikawa nasubiria message ya watu kwenda kufanya uchaguzi mpaka saa 4:20 ndio message zinatumwa. Lengo ni nini? Lengo lao ni ili wananchi wanaotoka Loliondo, wananchi wanaotoka Monduli, wananchi wanaotoka Karatu, wananchi wanaotoka Longido wasishiriki uchaguzi kwa sababu wana watu wao wa mfukoni. Tunalia CCM kuna uhuni. Sisi Chadema tunafanyiana uhuni. Hii chama tumekijenga kwa damu. Wengine inafika hatua tunatoka nje ya nchi, tunatafuta, tunaijenga chama hiki. Wanatokea kikundi cha watu wanataka kuona Chadema ni ya kwao. What the hell of this?
Lema hawezi kujimilikisha Chadema kanda ya kaskazini. Tumejenga kwa michango yetu, tumejenga kwa jasho letu. Anakuja anatuletea mambo anayotaka, analeta hamasa kuja kuwatishia watu. Tunapenda sana busara, lakini nataka niwaambie hamasa, tuna uwezo wa kudili na nyewe moja moja. I speak as kuya. Tuna uwezo wa kudili na nyewe. Kama mnabeba marungu kutaka kuwapiga wanachama wetu, ilitakiwa Arusha ingetangazwa siku ya uchaguzi, watu wajae hapa washuhudie wanapatikana viongozi. Siasa ya Arusha inalala kwa sababu ya magumashi na makundi. Chama ambacho hakina wanachama, viongozi kwenye kata zingine, mkoa wa Arusha ni wa kukosa viongozi kwenye kata, halafu wanakuja watu wanawaleta watu wa mfukoni. Hamasa, nataka niwaambie, you my brothers, nothing you can cheat us brothers. We are gentlemen. Tunajaribu ku apply principle ya kistaarabu. Msione kwamba tuwezi kudili na nyewe. Mlichokifanya Monduli, ninashukuru nimeshiriki kuzuia uhuni wenu. Hata hapa nina uwezo wa kushiriki. Hata watu wakiondoka, mfanye mnachotaka, mjue kwamba tuna uwezo wa kudili na nyewe. Mnawafukuza wanachama wetu wasione kiongozi wao anapatikanaje. Mnataka kuzima taa kama mlivyotazima wakati anachaguliwa kina Boni, wakapita kikundi cha wahuni. Halafu tunasema tunaijenga demokrasia, tunasema sisi tunahitaji haki, tunasema tutaki watu kuumizwa. Tuna tofauti gani na CCM? Tuna tofauti gani na CCM? Kwa nini mnataka kutuharibia chama chetu? Kikundi kilichoka Arusha kwa sasa cha Chadema, walai haiswaya, tutadili na nyewe kuhakikisha Chadema inakuwa imara. Leteni mtu wenu na sisi tutahakikisha timu yetu itazunguka kujenga Chadema. Hatuondoki Chadema, na tuna message. Huyo mtu wenu wa mfukoni alisema tarehe 13 atashughulika na sisi, aje ashughulike na sisi. Amewafukuza watu Sekei, hakujibiwa rufaa mpaka leo. Amefukuza kamati tendaji ya Longido, hawajapewa barua mpaka leo mkononi kama sheria inavyosema. Hawajasikilizwa kwenye kamati ya maadili ya mkoa kama sheria inavyoelekeza. Amewafukuza kwa sababu anawaandaa watu ambao sio wa Masailand kuongoza Masailand, na ndio maana hakuna siku imejengwa Chadema kwenye wilaya za Wamasai. I speak as a Masai. Amezoea siku ya uchaguzi ana kura 27 kibindoni, ana uhakika wa kushinda nayo. Mliwalaza watu hotelini, mkawalisha hela, mkawaambia mkapiga kura, tunapiga kura, mnampiga picha, mkija tuwape 300,000 3. Hatutaki uhuni.
Kwani kiongozi wao wanamtaka nani nje na wale ambao mnataka kuwachagua?
Kusaga aliyeagiza kupigwa boni ni Lema, na wao ndio wanaoshikilia wanachokishikilia, na sisi tutasimama kusema ukweli no matter what. Hatusimami kwa ajili ya kuwa wasaliti. Tumeichagua Chadema na sio kwa sababu ya mtu, ni kwa sababu ya falsafa, itikadi na mirengo ya Chadema ndio kimetufanya tuje Chadema. Kwa hiyo wanachama hao unawaona hapa wamefukuzwa wengi tu, wamebaki wachache. Tunataka watu wapewe wakasikilize kiongozi wao ni nani, kwa sababu watakaposherekea ni mbinu mojawapo kwenda kushinda ushindi wa serikali za mitaa na uchaguzi wa mwaka kesho 2020, madiwani wa bunge na rais, sio wanachama kunyuma kumuona kiongozi wao. Nashukuru Kusaga.
Sasa kama mnagombana katika uchaguzi huu wa chama, je, uchaguzi unaoelekea tarehe 27 mtaweza?
Mimi nitasimamia kwa upande wangu kwa kadri nitakavyoweza kuisimamia uchaguzi ndani ya chama changu. Yule aliyeamua kuchagua kutaka kuleta ugomvi, tutamwacha, sisi tutaendelea kuijenga chama. Tutatimiza lengo. Lengo letu ni kufika kile tunachokitaka, lakini kwa hali we don't want to accept this.
Shida ilianzia wapi? Shida Hamisi zungumza bwana.
Asiongee, asiongee. Nikiongea taarifa. Hapana, hapana. Mimi najua. Mimi najua taarifa. Yaani mimi najua taarifa.
Sasa usimzuie.